Yes bana, tunasonga mbele katika sehemu ya 10 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kijiji cha Wageni. Kama utakumbuka vizuri, katika sehemu ya 9 tulipoishia ni pale ambapo Zuena alikuwa amepelekwa kuzagamuliwa na Simon huku akiwa anarekodiwa. Sasa bahati nzuri au mbaya, Zuena aliziona zile kamera na alijua kabisa hizi ni kamera zinataka kunirekodi. Basi akamuuliza Simon, unataka kunirekodi? Na Simon alishangaa hasa kujua kama Zuena anajua zile ni kamera. Je, nini kilichoendelea? Tafadhali ungana na mimi katika sehemu hii ya 10, itakuwa na majibu yote. Lakini pia nikuombe usisahau kubonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video hii ili kuendelea kupata mwendelezo mzuri wa simulizi yetu. Karibu. Kuishi kwake Mbagala Rangi Tatu ndio kulimfanya awe na uelewa na mambo mengi kidogo kuhusiana na ulimwengu huu mpya wa mtandao. Japo kwa wakati huo teknolojia ilikuwa ni chini bado, si kama ilivyokuwa sasa hivi. Mpaka hapo Simon alijua ameshayakanyaga tayari. Alikuwa ni lazima atumie akili kubwa sana ili ahakikishe anamshawishi Zuena kukubali kufanya naye mapenzi huko kamera zake zikiwa zinamumulika. Simon, mimi ni mshamba sawa. Sawa, mimi ni mshamba, ila najua hizi ni kamera na hata Mr. Franklin na mkewe walikuja nazo wakaanza kutupiga picha. Nisikilize kwa makini Zuena. Hizi ni kamera ndio na zitaturekodi mimi na wewe tukiwa tunafanya mapenzi. Nini? Na alafu iweje? Nataka niondoke na wewe Ulaya. Na ili ukubaliwe kupata passport na visa, inabidi tuoneshe kwamba sisi ni wapenzi. Yaani tuoneshe video tukiwa tunafanya mapenzi. Sasa hapo kidogo Zuena akaanza kuelewa na akaunganisha na matukio ya Moza na Zeka. Kwa hiyo akawaza eti Zeka alipata tiketi ya Ulaya kwa kusex na Brenda na Moza kwa Franklin. Kwa hiyo na Zeka na Moza walirekodiwa ndio wakaenda Ulaya? Ndio, yani hii inakuwa ni rahisi sana kwetu. Haikuwa rahisi kukubali. Zuena akapangwa akapangika. Mwisho wa siku akajikuta amekubali kuingia mchezoni. Simon akamuita mtu wa kamera. Zuena alikuwa na aibu lakini safari ya Ulaya aliitaka. Simon yeye akaona isiwe tabu, akakubali kusimama mbele ya kamera akiwa na sex na Zuena. Kwa upande wake Brenda, siku hiyo ilikuwa ni siku ambayo alikubali kuitikia wito wa Christina. Binti alimuomba kukutana naye, basi wakakutana sehemu za wazi, waliketi meza moja wakaanza kutazamana kwa muda. I'm so proud of you, alisema Christina. Me too, alijibu kwa kina tabasamu. Natamani kuwa wewe Brenda. Sijui nitaanzia wapi. Na unaweza mbona? Na ni rahisi kama utaamua kutoka moyoni. Nahisi nimeshaamua. Usihisi, fanya kwa moyo wote. Naomba unisaidie. Nahitaji kuwa kama wewe. Mimi sidhani kama ninacho kikubwa cha kukusaidia Christina. Nile niambie kama unahisi naweza kukupa msaada gani. I'm sorry Brenda. Sorry for what? For what I'm going to say. Mbona unanitisha? No, ila nisingependa unielewe vibaya. Na usijali bana, niambie ni nini hicho? Nampenda mmeo. Brenda alishtuka kwanza kwa kushika moyo wake maana alihisi umechomoka. Aliinama chini kisha kainua uso wake na kumwangalia Christina. Umesha sex naye? No, nimeanza kuwa na hisia naye tangu siku ile niliyokutana naye nikamtishia na hisi alikuambia. So Christina, umeniita hapa kuniambia kuwa unampenda mume wangu? Naomba unisaidie. Nikusaidie nini? Mambo gani ya kijinga unaniambia hapa? Alifoka Brenda akasimama na kuipasua glass chini. Brenda, calm down. Kaa mbali na mume wangu. Nitakuua we kahaba. Unasikia wewe msagaji? Nitakuua na kuahidi nitakuua. Brenda aliongea kwa hasira kisha kaondoka zake. Ile amefika tu nyumbani hata hajatulia. Simu yake ikaingia message. Your husband is cheating on you. Mume wako anakusaliti. Brenda alisoma ile message na muda huo huo Zeka kaingia na kumkuta mpenzi wake akiwa katika hali ya sintofahamu. Baby, alimuita Brenda akageuka ghafla na kumtwanga swali. Zeka, unanicheat? Baby, unaongea nini? Soma hii message. Zeka alipokea zile message ila kabla hata hajajibu kitu, zikaingia picha kama tatu zikimuonesha yeye akiwa na Moza tena kwenye post tata, nyingine wakiwa watupu kabisa uchi wa mnyama. Zeka kazifuta zile picha haraka haraka sana kabla hata Brenda hajaziona. Baby, mbona sijakuchiti? Nitakuwa tu ni watu wanataka kutugombanisha. Hapo kijana kashusha mistari kwa sauti ya upole sana ise.
Brenda si ndo akaamini yule ni Christina tu anataka kumharibia ndoa yake ili amiliki yeye mpenzi wake. Basi wakakumbatiana wakapoozana mioyo yao. Na Zeka alipopata tu upenyo akatoka mbali kabisa pembeni na kumpigia simu Fina, maana alihisi tu atakuwa ni yeye amemkwepa sana. Oh, mpenzi umenikumbuka? Fina, usifanye hivyo please. Natafuta muda nije. Na kuahidi nitakuja. Usiniharibie na kuomba please. Kumbe haijaribika bado eh? Una bahati umewahi. Naye niambie lini unakuja baby, nitulize makeke yangu. Kesho tutaonana. Una uhakika mimi nipunguze mashambulizi? Na kuahidi kesho nitakuja. Kuna wakati aliwaza kumuua Fina ili awe huru na maisha yake, lakini alihofia kuishia jela na kunyongwa kwenye nchi za watu. Mawazo yalikuwa ni mengi sana. Basi akarudi ndani na kumkuta Brenda amelala. Alimtazama yule binti akaona kabisa kama anastahili kupitia magumu kwenye mahusiano yake. Brenda alimpenda sana Zeka na alionyesha wazi kabisa kuwa anampenda. Kijana hata yeye alimpenda pia, lakini tatizo ni hawa viumbe wawili, Moza pamoja na Fina. Hao ndio wamekuwa chachu ya kumfanya yeye ashindwe kabisa kufurahia mahusiano yake. Basi alikaa pembeni yake akimtazama huko anampapasa kichwani mwake, machozi akamtoka Zeka. Hakupenda kabisa yale yanayoendelea kwenye maisha yake. Ni kama alikuwa anatamani kabisa siku zirudi nyuma ili aweze kurekebisha mambo yake. Hivi unalia? Alikuwa ni Brenda mara baada ya machozi kumdondokea usoni. No, lala mpenzi wangu, usilie. No, usilie basi. Yameshaisha. Mimi najua ni Christina huyo anafanya tukosane mimi na wewe ili akupate. Kwa nini Christina? Ameniita leo na ananiambia eti anakupenda. Eh? Christina akasema hivyo? Ndio, hata mimi nimeshangaa sana ujue. Ni mpuuzi kumbe. Kwa upande wake Luisa hakuisha tabasamu. Mambo yalikuwa yamenyooka haswa. Sasa alikuwa na video zaidi ya 98. Yaani hapo zimebaki video kama mbili tu rekodi, alafu warudi zao Canada wakiwa na ushindi mzito sana. Zuena alikuwa tayari ameingia kwenye project yao. Binti alikuwa amerekodiwa tayari video tatu tofauti, lakini zote alizifanya akiwa na Simon, maana ulishaona hataweza kukubali kusex na mtu mwingine. Kwa Simon ile hali ya kuingizwa mchezoni ilimuumiza sana, ilimuumiza mno. Na anajua kampuni yake haonaga kabisa mambo ya kuficha sura. Kwa hiyo kijana akaona kabisa kuwa anaenda kuingia katika orodha ya wacheza filamu za ngono, kitu ambacho hakutaka kukiona kikitokea. Na hapo sasa ndio akaanza kuwaza mbinu za kujinasua na ile hali. Kwanza alimfuata Zuena na kumketisha chini na kumpanga kuhusiana na mambo anayotakiwa ayafanye. Simon alimpenda sana Zuena kwa moyo wake wote. Kuna ndugu yako yoyote yuko Dar? Aliuliza Simon. Ndio, niko na dada yangu huko Mbagala rangi tatu. Hebu chukua hizi pesa nenda Dar, mwambie kusaidia kutafuta passport haraka iwezekanavyo. Honga ikiwezekana ili upate haraka iwezekanavyo. Alafu mimi niachie namba za dada yako na kuja Dar muda wote, tunaondoka tunaenda Ulaya. Simon, uko serious? Ndio, mimi niko serious. Na zile video sasa si ulisema zitatusaidia nipate passport kwa urahisi? Zile wewe achana nazo. Mimi nishazituma kwenye mamlaka. Kwa hiyo wewe usijali. Fanya hivyo. Sawa, mimi natafuta usafiri niondoke leo leo. Safi sana. Tutaonana Dar hapo sio muda. Simon, nakuomba usinitelekeze. Unajua siwezi kufanya hivyo, si ndio? Wewe haya. Bosi, bosi, kuna shida. Alikuwa ni mmoja wa wale watu wanaohusika katika mambo ya kamera kutoka kwenye timu ya uzalishaji. Kijana alimkurupua Ruisa aliyekuwa usingizini kachoka mara baada ya kumaliza zile video mbili na kuongeza nyingine tatu za nyongeza. Kuna nini? Aliuliza Ruisa kiuchovu. Simon haonekani. Achana naye bana, huyo atakuwa ameenda kuwawinda mademu. Bosi, Simon ametoroka na nini? Hebu sema. Ameondoka na laptop na vyote tulivyohifadhia kazi zetu. Shit! Luisa alikurupuka bila kujali ana nguo wala nini. Alivuta shuka lake akatoka mkuku mkuku hadi kwenye hema la vifaa. Ile kufika tu kweli akakuta vifaa vyote vya muhimu vimeondoka. Yaani hapo haona video hata moja. Simon! Alipiga kelele kubwa sana. Luisa kuamini kama kijana amewageuka na kuondoka na nguvu zote alizowekeza katika zile video. Basi kwa upande wa Zeka, yeye alifika nyumbani kwa mama mkwe wake.
Akamkuta Fina yuko zake anavuta sigara yake. Alipomuona tu Zeka aliachia tabasamu pana sana na akasimama na kumkumbatia kwa furaha. I missed you Zeka wangu, naswa hii kitu. Na alisema huku anaishika bakora. Twende nikupe unachokitaka ili uache kunitisha kuvuruga mahusiano yangu. Wow, sasa umeanza kukua, maana una changu mimi nina chako. Nipe utamu baby wangu nitunze siri. Sawa baba. Basi walivutana mpaka chumbani. Kufika mama mkwe akasaula bila aibu mbele ya mkwewe. Kushia bakora na binti yake kwake sio shida zake hizo. Wakapanda kitandani, mama mkwe akaanza makeke yake, na si muda akaukalia msumari na kuanza kuukatikia huku anapiga mayowe ya uba. We kaka mtamu. Jamani. Sasa wakati mechi inaendelea, ghafla mlango wa chumbani kwao ukafunguliwa. Wanashtuka kumuona Brenda amesimama mbele yao na anatetemeka kama yuko kwenye baridi kali. Ile siku aliyoiota hatimaye ilifika. Zeka 40 za mwizi zikatimia. Zeka akiwa mtupu kitandani, na kibaya zaidi mwanamke aliyekuwa naye pembeni yake ni mama mkwe wake, yaani mzazi wa binti anayempenda na ana malengo ya kufunga ndoa na kuzaa watoto. Wote walikuwa hawaamini kilichotokea. Zeka kuamini kabisa kama alisimama mbele yao ni Brenda, na Fina kuamini kuwa ndio ameibika sasa hivyo, huku Brenda akiwa haamini kama yule aliyelala pembeni ya mama yake ni mwanaume anayempenda kuliko hata baba yake mzazi kwa wakati huo. Brenda alitetemeka kwa hasira sana, yani akatamani kuongea lakini akashindwa jamani. Ghafla nguvu zikamwishia, akashuka chini mzima mzima na kupoteza fahamu. Brenda! Basi wote walikurupuka na kumfuata binti ambaye hakuwa anajua kinachoendelea tena. Hawakuwa na muda wa kupoteza hapo. Zaidi walivaa haraka haraka nguo zao na kumbeba binti moja kwa moja kwenye gari. Safari ya kwenda hospitali ikaanza haraka sana. Huku kijijini Tegamoyo, taarifa za kuibiwa kwa vifaa vyote muhimu ilifika makao makuu Canada. Lois akapewa kila aina ya lawama, unaambiwa muda mwingi alioupoteza ulikuwa unaenda kupotea bure kabisa. Basi kampuni ikasema itadili na Simon. Wakaweka mitego yao kila sehemu, sehemu wanapoishi, uwanja wa ndege, ili akitua tu wamalizane naye. Lois na timu yake hawakuwa na namna tena, maana vifaa vingi vya muhimu vyote Simon alikuwa navyo ashaondoka navyo. Yaani hata ukisema warekodi tena video zingine wasingeweza. Basi wakaanza kujiandaa kwa safari ya kurudi zao Canada. Swali la nini kimetokea lilikosa jibu kabisa. Hakuna aliyekuwa tayari kusema eti amefumaniwa ndio amepatwa na ile hali. Basi madaktari wakaanza kumpatia huduma za haraka ili wasije kupoteza nguvu kazi ya taifa. Fina, nini kimetokea? Zeka, ni nini kimempata binti yangu? Alikuwa ni Mr. Franklin akiwa na maumivu makali moyoni mwake, maana wala hatakuwa na mtoto mwingine zaidi ya Brenda. Franklin, hebu tulia basi, ni amepatwa tu na mshtuko. Mshtuko bila sababu. Zeka, kama kuna kitu umemfanya binti yangu, nitakuua. Nitakuua na kuwapia hivyo. Nitakuua. Franklin bana, binti yetu amepatwa na mshtuko tu. Mtajua mjui nawaambia. Kama na wewe umehusika kwenye hili, na hisi unajua vizuri. Mr. Franklin alikuwa serious balaa, unaambiwa. Alitaka maelekezo yaliyonyooka, kitu ambacho Zeka na Fina hawakuwa tayari kusema. Kwa upande wa Simon, alikuwa makini kuliko kawaida, unaambiwa. Alishajua kabisa taarifa zimeshafika kuwa ameiba kazi zote ulizofanya. Na hata yeye alijua lile ni zaidi ya dhahabu. Kwa hiyo alikuwa makini kuliko kawaida, unaambiwa. Hivi Simon, unajua siamini kama umenipenda mimi na tumbo langu. Naamini nakupenda Zuena. Naachaje kuamini sasa? Na wewe niahidi utahangaika na Zeka. Nitakuwa ni mimi na wewe. Mimi sio mpumbavu kiasi hicho hadi nilazimishwe kupendwa na mwingine ile hali najua kabisa ninapopendwa ni wapi. Safi sana mdada mzuri. Haya, tunatoka enjoy maisha. Simon alikuwa tayari kuanza mechi akiwa ametanguliwa na goli moja. Kwake hakuwa na shida kabisa. Alimpenda sana Zuena na aliamini ndiye mwanamke wa ndoto zake. Mzungu alidatishwa na mizungusho ya kipwani. Nyama laini ya Tegamoyo binti alitoa yote bila hata change. Baba, naomba nipeleke nyumbani. Na hiyo ndio ilikuwa kauli ya Brenda mara baada ya kuzinduka na kupata nafuu na kutaka kabisa kuongea na mama yake wala mpenzi wake. Basi Mr. Franklin akamchukua binti yake hadi kwake, Zeka akawa amebaki pale na mlaumu Fina. Haya yote umesababisha wewe. Zeka, kwa hiyo unalaumu mimi? Ni mlaumu nani sasa? Haya, wacha tuone kama kutakuwa kuna sababu tena kunilazimisha kufanya ngono na wewe. Zeka, kwani akikuacha hata mimi sinipo? Achana na mimi wewe kikongo, usinizoee.
Basi Zeka alitoka na kwenda nyumbani kwa Franklin, lakini akakuta maagizo kuwa Brenda amesema yeye wala mama yake wasiingie kwenye ile nyumba. Alibembeleza sana, lakini mwisho akakata tamaa na kurudi nyumbani. Akiwa hapo aliwaza mengi sana. Alijilaumu kwa kila kitu kilichokuwa kimetokea, lakini alifanya yote ili kulinda mahusiano yake na Brenda. Ila sasa mambo yashakuwa mabaya zaidi. Hakuwa na amani tena hata hapo nyumbani. Alijitahidi sana asimamie biashara yao ya mgahawa isiyumbishwe na hali waliokuwa nayo sasa. Akajitahidi kufanya kila kitu mpaka siku aliyosikia Brenda anarudi kazini. Hiyo ndio ikawa siku ya mwisho kwake kukanyaga pale mgahawani. Hakuwa na ujasiri wa kumtazama usoni Brenda, na pia aliona kabisa kuwa Brenda tayari ameshachukua maamuzi yake. Basi akarudi nyumbani na kukusanya kila kilichokuwa chake, asijue anaenda wapi. Na hapo ni mara baada ya kukuta nyumba imewekwa bango kuwa inauzwa. Kijana akajibebea kila kilicho chake na kutoka nje. Alipotoka tu nje alikuta ndinga kali sana imepaki, kioo kikashushwa. "Wewe mbwa, ingia tuondoke." Alikuwa ni Miss Moza mlimbwende huyo. Zeka akajikuta na tabasamu sana, akavuta mlango wa gari na kuzama ndani. "Umeamini sasa eh?" Aliuliza Moza. Kuamini nini tena? Kuwa mimi ndo mwanamke wa maisha yako? Wewe. Juhudi za kumsaka Simon zikuzaa matunda. Mitego yote waliomwekea iligonga mwamba. Luisa na watu wake walichanganyikiwa. Walihitaji zile video kuliko kitu chochote kile. Walimsaka Simon kila sehemu, wakatafuta rekodi zake, wakaja kugundua kweli jamaa alirudi Canada. Alirudi vipi hawajui. Wakajikuta katika wakati mgumu sana. Luisa kichwa kilimuuma kuona kazi yote aliyoifanya inaenda kupotea bure. We mbwa, uko wapi? Uko wapi we mbwa? Alijiuliza maswali Luisa, kichwa kilimuuma, kichwa kilichemka balaa na kujikuta katika wakati mgumu sana. Basi akiwa katika mawazo, simu yake iliita. Kuangalia anakuta ni bosi wake ndio anampigia. Akajikaa sana kuipokea ile simu. Luisa. Yes boss. Video zenu zimeanza kufanyiwa promotion huko. Matangazo yake yanaonekana, na kumbe huyu Simon ana website yake kitambo tu. Unamaanisha nini? Simon ni mcheza X. Mara nimeingia kwenye website yake, nimekuta na video nyingi sana alizokuwa akicheza yeye, lakini amejificha sura. Simon huyu huyu? Ndio, na hiyo website ndio inatangaza hizo video na watu wanaingia huko kuzitazama kwa wingi. Luisa, tumekwisha. Bajeti zote tulizotumia zimezama. Naomba link yake. Luisa kweli alikuwa haamini kabisa kama kweli Simon alikuwa na mambo yake anafanya kimya kimya. Akapewa link, akaingia, akakuta website yake inashambuliwa kama njugu aisee. Dunia nzima inatazama video za ngono za mabinti na vijana washupavu watega moyo, tena wakilipia maelfu ya madola. Shit. Luisa alikasirika, akasimama kwa hasira. Mbele yake kulikuwa na vinywaji akavimwaga. Mbele yake kulikuwa kuna vinywaji akavimwaga kwa hasira sana. Ah! Basi bwana, juhudi zake zote zikawa zimeenda na maji. Simon aliamua kuwa mafia, akaziteketeza ndoto zote za umilionea alizokuwa nazo Luisa. Sasa ni wazi yeye ndo anaenda kuwa milionea. Luisa alilia sana kwa uchungu mkubwa mno. Nitakuua Simon, nitakuua. Luisa sasa aliamua kuingia mtaani mwenyewe kumsaka Simon na akaanza kumuinda kwa bidii kubwa sana. Kila siku usiku akawa anaenda pale alipokuwa anaishi Simon, anapaki gari lake kwa nje na kumsikilizia. Wiki nzima ikaisha bila kumuona. Hakukata tamaa, akaendelea wiki ya pili. Siku moja anatega kama kawaida yake, akapitiwa na usingizi, ila anakuja kushtuka na shangaa mdomo wa bastola huko kichwani mwake. Bila kufungua macho anamuona Simon ndani ya gari. Simon! Shh! Alipewa ishara ya nyamaza. Nasikia una uchungu sana na mimi. Una haki ya kusikia uchungu, lakini siku niliyokutoa kwenye kundi la marafiki zangu wachache ni siku iliyonilazimisha nilale na mwanamke ninayempenda na nicheze naye video za ngono. Lakini sasa nyamaza. Tajiri anaongea na hujui kama mimi ni tajiri sasa. Yes, zile video zinaniingizia pesa nyingi sana. Kila siku naingiza pesa na nitaingiza pesa mpaka siku naingia kaburini. Na ili niendelee kufurahia maisha yangu ni lazima wewe utoweke katika uso huu wa dunia. Simon, unataka kuniua? Kama wewe unafunisaka ili uniue. No, mimi nilitaka tuongee. Mimi sio mtoto.
Simon alishuka kwenye gari na muda huo huo akaja wanaume wawili wakaanza kulimwagia mafuta lile gari. Luisa akaanza kulia akiomba msaada, lakini hakuna alimsaidia. Bastora yake Simon alishuka nayo. Simon, usiniue, nakuomba, sitakufuatilia tena please. Kinga ni bora kuliko tiba. Najua una hasira na mimi, ila leo utakufa na hasira yako, alisema Simon, kisha akatoa ishara kuwa gari ipigwe kiberiti. Ndinga ikawashwa bwana kiberiti na kuanza kuteketea. Luisa akapiga mayowe akiomba msaada, lakini wapi. Muda huo Simon na wenzake wanaondoka taratibu na kupanda gari lao wakiondoka zao. Ilikuwa ni huzuni sana kwa Fina. Aliumia sana kumpoteza shoga yake kipenzi. Kilichomuuma zaidi ni kifo chake cha kinyama alichokutana nacho, maana hata mwili wake haukuonekana zaidi ya kuzoa majivu tu. Luisa akawa amefariki huku sinema nzima ikichezwa na Simon. Fina aliumia mno jamani, japo shoga yake kweli alikuwa hajatulia, lakini alimpenda sana, walipendana sana tu. Alikumbuka kuna siku Luisa alimwambia, najua uipendi kazi yangu, hata mimi sio kama naipenda sana, ila jua tu kuna siku moja nitapiga pesa ndefu na nitaiacha hii kazi, nitafanya biashara nzuri na utafurahi. Hayo ndio alikuwa maneno ya Luisa enzi za uhai wake, lakini bahati mbaya hakuyatimiza malengo yake. Pengine ile kazi ya Tegamoyo ndio ilikuwa ni ya mwisho kwake, lakini mipango sio matumizi tena. Luisa ameshafariki. Kwa upande wa Zeka, muda wote aliokuwa akikaa kwa Moza hakuwahi kugusana naye wala kusex naye hata kidogo. Aliomba apewe chumba chake cha kulala peke yake. Kichwani kwake alikuwa anamwaza Brenda bado. Aliamini kuwa kuna siku moja itakuja Brenda atamsamehe na watarudiana. Moza hakuwa na neno wala nini. Alimwacha Zeka ajitafakari, akampa muda wa kuamua kuwa na yeye kwa moyo wake wote. Akiwa kwenye wakati mgumu kama ule, ndipo Christina naye akaibuka na drama zake. Alikuwa akimtumia message ya kumtaka kimapenzi na kumtumia picha zake za utupu. Basi kijana naye akaamua kumtia block na kumweka mbali kabisa. Kuna muda Zeka alikuwa akitoka na kwenda zake kwenye ule mgahawa alioanzisha wote. Anasimama kwa mbali na kumtazama. Akamwona Brenda akiwa anahudumia wateja huku anatabasamu. Ni kama hakukubali kuwa ule ndio ulikuwa ni mwisho wao. Ndio maana akaiacha nafasi ya Brenda ikiwa wazi na kuacha kwenda mara kwa mara kwenye mgahawa na kumwangalia Brenda kwa mbali. Kwa hiyo unaenda kwa Brenda? Aliuliza Moza mara baada ya kumwona kijana anataka kutoka tena. Ndio, naenda kumuona. Kwa mbali kama unavyofanyaga? Ndio, ninatosha. Na haya sharikani watega moyo. Zeka wala hatakutia neno hapo, akaondoka zake hadi kwenye mgahawa wao. Bila imefika akasimama kwa mbali anamwangalia Brenda ambaye alikuwa na tabasamu tu wala haonyeshi kama amemiss. Alimtazama huyo akaona hadi inatosha. Ile anawasha gari anaondoka, ghafla anamuona Brenda anapokea simu. Si muda akatoka hadi kwenye maegesho ya magari, akamuona jamaa mmoja mzungu ameshuka kwenye gari, mkononi kashika maua. Brenda alitabasamu na kumkumbatia yule mwamba, na hapo akapokea yale maua na kupigwa mabusu kadhaa. Na hapo ndipo moyo wa Zeka ukafa ghafla, machozi akamtoka, na hapo ndipo akaamini kweli mapenzi yake na Brenda alikuwa ameisha. Wewe mbwa, hebu kaa kule, acha niendeshe gari usije ukafa bure, bado nakupenda. Alikuwa ni Moza. Zeka hakushangaa kumuona Moza pale. Basi akakaa pembeni na Moza akashika usukani wa gari na kuendesha hadi nyumbani. Nilikwambia mimi ndo mwanamke wako unabisha. Naye baba sasa kimekulamba, aliongea Moza punde tu alipofika nyumbani. Moza, nabe, kufumaniwa kwangu na Brenda ni wewe umehusika. Moza alishusha pumzi ndefu kisha akaketi kwenye sofa kwanza. Zeka akamtazama na kumuuliza tena, naomba uniambie ukweli, ni wewe ulihusika? Ndiyo, ni mimi. Kwa upande wake Simon bado alikuwa hajaridhika hata kidogo. Bado alihitaji kutuliza chokochoko zote zinazoendelea ili awe huru kabisa na maisha yake. Baada ya kutoa uhai wa Luisa, sasa alikuwa anamwaza bosi wake Luisa, ambaye hata yeye alikuwa ni bosi wake kabla hajawasaliti na kubeba zile video zote. Simon akaanza kumwinda Grayson, wakawapanga vijana wake wa kazi chafu, mawindo akaanza. Haikuwa rahisi sana kwa sababu Grayson ni tajiri mkubwa sana na hapatikani ovyo ovyo kabisa. Mawindo yao ya kumwinda mtaani yakashindikana. Mwisho wa siku sasa Simon akaamua maamuzi magumu. Simon akaona sasa hakuna namna ya kumpata Grayson zaidi ya nyumbani kwake. Na hapo ndipo akawapanga vijana wake. Vijana wakapata ramani ya nyumba ya Grayson na kupanga kufanya uvamizi ili kumtoa uhai wake.
Ramani zilisomwa, michoro ikachoreka, hatimaye siku ikafika. Simon yeye alibaki nyumbani akiwaamini vijana wake kuwa wanaiweza ile kazi. Vijana wakaingia kwenye gari na kulivamia jengo la Grayson, jengo la kitajiri lililolindwa na ulinzi wa kawaida sana. Ukiachilia mbali utajiri wake, Grayson ni mtu wa kawaida sana na aishi vizuri na kila mtu. Kwa hiyo hakuona kama anahitaji ulinzi mkubwa sana, hapana. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi sana vijana wakafanikiwa kuzama mjengoni na kumuua mlinzi kwa risasi. Ni mbwa ndiye aliyemsanua Grayson. Ubwekaji wake ulikata ghafla na akahisi tu atakuwa ameuliwa tayari. Kabla ya kuwa Grayson huyo tajiri, nyuma huko aliwahi kuwa mwanajeshi tena mwenye cheo kikubwa tu huko jeshini. Akaamka na kuchungulia chini kwa umakini mkubwa sana, akakuta tayari mlinzi na mbwa wake wote wako chini wanavuja damu. Welcome to my kingdom, alisema Grayson kisha akatabasamu na akachomoa bastola yake na kuiboss kwanza. It has been long time dear friends. Let's show them what we got, huh? Grayson hakuacha kutabasamu kabisa. Anaonekana kujiamini kupita kawaida. Wewe. Kwa upande wake Zeka hasira zilimshika mno, akaikunja ngumi yake huku akiwa anatetemeka. Akatamani kumrukia Moza ampige hata vichwa visivyohesabika, lakini akajitahidi sana kushusha hasira zake ili ajue sababu haswa ya Moza kufanya upuuzi kama ule ilikuwa ni nini. Unawezaje kufanya hivi? Kwa sababu hata usingefumaniwa na Fina, ungefumaniwa na mimi tu. Unamaanisha nini? Ni Fina alinitafuta. Wakati huo mimi pia najua kuwa wewe una mahusiano naye, na akaniambia niachane na wewe. Nikamuuliza ni kwa ajili yake au kwa ajili ya binti yake. Basi naye akashtuka kuona mimi najua kuwa mna mahusiano, maana nilishachunguza nikagundua yule mwanamke anakublackmail. Kwa hiyo alipoona mimi najua ndio akasema sasa ananiharibia. Ndio maana akazituma picha zangu mimi na wewe tukiwa faraga. Picha ambazo nilikuja kuchunguza nikagundua Fina aliingiza watu wake ndani kwangu wakapandikiza kamera bila mimi kujua. Hapo ndipo nilipojiongeza, badala ya mimi kumbuka nikaanza mbinu za kumuumbua yeye. Nikakufuatilia siku ulipoingia kwake nikamtumia message Brenda. Ndio maana akaja akawakuta. Yes, hicho ndicho kilichotokea. Naomba unisamehe sana, maana ilikuwa niumbuke mimi. Kwa hiyo nisamehe sana kwa sababu sikuwa na namna nyingine kukutoa kwenye ule msala. Zeka alikaa kimya na muda huo Moza akajisogeza karibu na kupitisha mkono wake mgongoni mwake na akaanza kumbembeleza kwa maneno matamu. Zeka, mimi nipo na nakupenda. Angalia ni wanaume wangapi wananihitaji kwa sasa. Ni wengi mno babangu, lakini siwataki wote. Nimeishi nikivumilia nikiamini siku moja utakuwa wangu tena. Tukubali tu kuwa wale watu walituleta kwenye hatima ya maisha yetu. Nina pesa sasa. Tukae chini tuone tunafanya nini ili hata turudi kusaidia jamii yetu kule nyumbani Tegamoyo. Inatuhitaji. Kijana Zeka alichapa maneno hadi akainua sura yake na kumtazama yule binti. Moza alionyesha kumaanisha alichokisema. Binti akajisogeza na lipsi zao zikakutana. Wakapeana dende la kupitisha kuwa wao sasa ni wapenzi rasmi. Msikilizaji bwana, utakubaliana na mimi kuwa hatima huwa haizuiliki kabisa. Moza na Zeka mara baada ya wote kuhangaika huku na kule, hatimaye tena wakajikuta wameunganisha hisia zao tena kwa mara nyingine. Pumzi walizozitoa wakati wanabadilishana mate zilionyesha ni kwa jinsi gani kwa kila mmoja alikuwa akimisi mwenzake. I love you Zeka, alisema Moza, lakini kijana muda huo damu inachemka balaa na kumjibu kitu, badala yake alimnyanyua na kwenda naye chumbani. Huko akashikana na kuvua nguo kwa kasi ya ajabu sana. Kutoka kuwa mpenzi akawa mwizi wa penzi. Ila sasa Zeka ni kama alirudi tena mikononi mwake. Tendo lile lilikuwa na maana mno kwake. Nasikia kama nimezaliwa upya. Kwa nini Moza? Niko huru sasa kuwa na wewe. Kwani unanipenda kiasi hicho? Sana, wewe hujui tu vile nimekumisi wewe mkaka. Nipe basi, nimezidiwa mie. Nikupe nini sasa? Damu yangu. Nishakuwa yako kumbe. Ndio. Kuyapima maji kina kwa mguu kabla hujazamisha mwili ni jambo la muhimu sana. Timu ya majambazi haikujua inaenda kupambana na mtu aina gani, na hiyo iliyofanya wasiwe na tahadhari kubwa. Kuzama kichwa kichwa ikawa faida na nafuu kubwa sana kwa Grayson. Mwanaume yule aliyeshuhudia vita kadhaa na kumwaga damu kwa mikono yake na risasi, akawahesabu na kugundua wako wangapi.
Mateke mawili yaliwatupa wawili chini na bastora zao. Grayson akatua chini tena na kurudi tena juu. Wawili wengine wakaanguka chini. Sasa wakati anatua chini tu, akatua katika shingo ya mmoja na kuivunjilia mbali. Wakajitutumua na kumvamia, lakini hawakuwa makini sana. Grayson akatua ngumi zenye uzito wa kutikisa taya za mmoja wapo, kisha akamsindilia na flying kick ya Van Damme. Kijana akaanguka chini na kutulia tuli, na hapo kashatema meno kama 4.5. Wakabaki wawili sasa walioingia ndani, wakajipanga huku wavizie kuokota bastora zao, kitu ambacho Grayson hakutaka kukiruhusu kabisa. Wakamfuata kwa pamoja, lakini wote wakajikuta wako chini. Mmoja akavunjika shingo, mwingine akavunjika mkono. Wawili waliobaki nje wakaanza kutupia risasi. Milio risasi ikasikika. Bahati nzuri Grayson familia yake ilikuwa vacation Dubai, kwa hiyo alikuwa uhuru kufanya lolote bila kuhofia chochote kile. Na unahitaji kufanya nini nikupe mtaji? Hilo lilikuwa ni swali lililoulizwa Zeka muda huo wamemaliza kucheza kibaba mama. Kijana akasema apewe muda afikirie cha kufanya. Sema chochote nitakusupport. Nataka uwe na biashara yako ujisikie kuwa mwanaume. Najua wanaume wa Kiafrika wengi hawampendi kuona mwanamke anahudumia kila kitu. Siku hizi umekuwa na akili wewe kunguni. Kunguni bibi yako. Yaani kukushauri kote huko bado unaniita kunguni mimi. Ni kama ulizaliwa upya. Tabasamu lilipamba nyuso zao. Kuna namna Zeka alijihisi furaha sana. Kumbuka kilichokuwa kimweka sana kwa Brenda ni wema aliyomfanyia, lakini kumpenda haikuwa sana kiasi hicho. Kwa hiyo msikilizaji, kuna funzo hapa la kujifunza. Kuna muda unaweza kuwa kwenye mahusiano na mtu ukahisi anakupenda, lakini kumbe yeye yupo kwa sababu ya mazuri uliyomfanyia kwenye maisha yake. Tujitahidi kutenda wema. Kwa upande wake Simon wala hata hakuwa na shaka, hasa mara baada ya vijana wake kumpa taarifa kuwa wamefanikiwa kuzama ndani. Kwa hiyo alikuwa anasubiria tu simu iite kumjulisha kuwa Grayson ameshauawa tayari. Kumbe hakujua amewaingiza wenzake kwenye msala mzito mno. Basi simu yake ikaita, na muda huo alikuwa amembeba mtoto wa Zuena mikononi mwake. Zuena alikuwa ameshasinzia kwenye sofa. Simon akasogea pembeni na kupokea simu. Vipi, mshamaliza kazi? Aliuliza Simon. Ndio kwanza inaanza. What? Japo ilikuwa ni muda hawajaongea, lakini alitambua ile sauti. Ilikuwa ni sauti ya bosi wake wa zamani. Simon akachanganyikiwa, sijui nini kinaendelea. Simon, umemuua Luisa, sasa unataka kuniona mimi? Ngoja nikuoneshe basi upande wangu wa pili. Kama unaweza kuondoka ulipo mapema basi ondoka, japo sidhani kama utawahi, alisema kisha akakata simu. Simon alijua kosa alilolifanya, mawasiliano yalimwangusha. Alijua kwa kutumia simu ya yule jamaa kijana wake ni wazi sasa Grayson anajua kabisa ni wapi alipo. Simon akarudi alipo Zuena akamwamsha. Zuena, Zuena. Vipi baba? Amka, amka. Kuna nini? Amka, kuna watu wametumwa kuja kutuua. Wako wapi? Wanakuja. Uzuri Simon alikuwa muwazi sana kwa Zuena. Tayari alishamweka chini na kumweleza kila kitu kuhusiana na safari ya Tega Moyo. Kwa hiyo aliposikia tu vile akajua mambo yashaharibika tayari. Sasa Simon akati anajiandaa kusepa na familia yake, ndio muda huo anachungulia nje. Anaona wazee wa kazi wanaingia wakiwa na silaha nzito kama wanaenda kumuua gaidi vile. Grayson alikuwa ni mtu hatari sana kuliko kawaida. Alipowamaliza wale uvamizi, akawaita polisi ambao walifika muda muafaka. Baada ya maelekezo kidogo tu, polisi walibeba maiti wakaondoka zao. Na muda huo tayari alishawapa namba ya Simon watu wake, wakamtafuta na kujua alipo. Kwa hiyo polisi walipoondoka tu, naye akawasha gari lake akaelekea huko walipoelekea vijana wake. Kwa upande wa Simon alikuwa hajui kabisa vita aliyoingia ilikuwa ni kikubwa kiasi gani. Ndio maana hata akathubutu kuwapa vijana wake bastola yake na yeye kubaki bila kuwa na bastola yoyote au ulinzi wowote, akabaki mtupu. Nyumba yake ikazungukwa na majangili, vijana walikuja kulipa visasi. Simon aliona kabisa kuwa ameshachelewa na uhakika wa kuishi kwake ni mdogo mno. Akamchukua Zuena na mwanae ngichangicha mpaka kwenye chumba kimoja hivi kama store. Sikia, sikia, unatakiwa kuishi, alisema Simon huku kijasho chembamba kikimtoka. Simon, unaenda wapi? Unakumbuka nilikwambia tuko vitani? Sasa ule muda ndio huu hapa, lakini hakikisha unakuwa salama. Kama ni kifo hakikisha unaishi, mtoto anaishi, kila kitu kiko humu, alisema Simon kisha akamkabidhi laptop yake. No Simon, no.
Password ni jina la mama yangu na mwaka wangu wa kuzaliwa kila sehemu. Zuena, ishi. Unatakiwa kuishi, alisema kisha akamkumbatia kwa nguvu. Nakupenda. Nakupenda Simon, alijibu Zuena huku analia. Ilikuwa ni sauti iliyoshtua kuashiria mlango ulikuwa unavunjwa huko. Simon akamnyonya denda Zuena kisha akamchapa busu mtoto. Simon! Zuena aliita, lakini Simon alidhamiria kujitoa mwanga ili waishi. Basi akatoka akijua kabisa hawezi kupambana na wale watu. Kwanza wana silaha, alafu yeye hana kitu na hana ujuzi wowote wa kupigana. Akatoka hadi sebuleni, akafika akawasha taa na kupiga magoti katikati ya sebule, mikono yake ikiwa kichwani. Huyu huku! Jamaa mmoja alimuona akawaita wenzake. Wakamkuta Simon akiwa amejisalimisha mwenyewe, hataki kabisa kusumbua watu. Mbona kirahisi sana hivi? Na ukatuwekea mtego? Jamaa walijiuliza kisha wakamsogelea kwa tahadhari kubwa sana. Basi wakamkagua, alipojiridhisha ni salama, wakampigia Grayson ambaye alikuwa njiani na kuja kwa kasi. Bosi, tuko naye hapa amejisalimisha. Okay, ni vizuri. Msimguse, nafika hapo sio muda. Okay boss. Simon alikuwa anatetemeka sana muda wote, anasali tu muda wote jamani. Alizungukwa na wanaume wenye silaha kali kama walikuwa wanaenda vita Vietnam. Dakika 10 mbele Grayson akaingia, aliwaambia wasimguse, lakini ile ameingia tu akachukua kisu kwa kijana wake kisha akamkata kidole cha mwisho. Yaani hiyo ndio ilikuwa ni salamu yake. Na hapo sasa tunaweza tukaongea kwa sababu tuna hisia moja. Kwa nini ulimuua Luisa? Kwa nini uliniulia kipenzi changu? Na hapo sasa ndio tukajua kumbe Luisa na Grayson walikuwa wanabanjuana kisirisiri. Sikujua boss, naomba nisamehe. Okay, ninaweza kusamehe kwa kosa la kumuua Luisa. Vipi la kutaka kuniua mimi? Nisamehe bosi. Simon aliongea kwa shida hapo, mkono mmoja unavuja damu kwa maumivu ya kukatwa kidole cha mwisho. Yaani sikuwahi kuwaza kama wewe ni mkatili kiasi hiki. Kumchoma mtu hadi kateketea na kuwa majivu. Unajua nilipitia maumivu kiasi gani? Aliongea Grayson kwa uchungu sana. Hapo tunaona pia kuwa kumbe hakuchepuka tu naye, ila alimpenda pia Luisa. Sikuwahi kuwaza kama nitaua tena. Nilijua nishamaliza. Nilijua ni wakati wangu wa kukaa kuenjoy maisha yangu kwa furaha, naendesha biashara zangu kwa amani bila mzozo na mtu yoyote. Ila usijali, naweza kukuacha uende. Asante boss, asante sana. Lakini hata kama nikikuacha, najua utaniwinda, utaniua, alisema Grayson kisha akanyoosha mkono na kupewa panga. Napo bila hata kupepesa macho akalishusha na kuukata mkono mmoja wa Simon ambaye alipiga yowe kubwa sana la maumivu. Na hivi ndivyo Luis alikuwa akilia ndani ya gari ukiwa unamchoma moto, alisema Grayson kisha akaukata mguu mmoja wa Simon na kuuweka pembeni. Baada ya hapo akachukua petroli na kumwagia nyingi sana mwilini mwake, alafu akatoka nje na vijana wake. Iliachiwa risasi moja tu, nyumba nzima ikateketea. Simon alipiga yowe sana, na muda huo Grayson anaondoka na vijana wake akijua ameshamaliza kazi. Zuena na mwanae walikuwa wamejikunyata wakisikia Simon vile anapiga mayowe. Moto ukaanza kushika kwa kasi. Akajitahidi sana kujiokoa na kutoka mlango wa nyuma, na hapo akakuta majirani wameshaita polisi na zimamoto. Wakawachukua na kuweka sehemu salama, na muda huo sauti ya Simon haisikiki tena. Simon! Simon! Simon wangu! Nisaidieni kipenzi changu! Kwa upande wa Zeka maisha yalikuwa ni mazuri sana kwa kijana wetu. Pesa ilikuwepo, ni yeye tu aweze ni namna gani ya kuitumia. Siku hiyo anaingia zake kwenye gari kutoka supermarket, mara akashtukia kitu kizito kinamgusa kisogoni. Ukigeuza tu shingo na kufyatua ubongo. Ilikuwa ni sauti ya kike. Zeka akaangalia kwenye kioo ili amuone, lakini akakuta kioo kimegeuzwa juu. Naendesha gari, fuata maelekezo yangu. Unataka nini? Nimesema fuata maelekezo yangu, period. Sauti ya kike ilikuwa ikitoka nyuma yake ikimwamrisha aendeshe gari akifuata maelekezo yake. Zeka ni kama alikuwa anajiuliza ile sauti ni ya nani, maana haikuwa ngeni masikioni mwake. Akawa anajiuliza mwenyewe sasa yule mwanamke ni nani anayemwamrisha tena?
Nimekwambia endesha gari, nitakupasua ubongo. Christina, endesha gari. Zeka hakujali tena, aligeuka na kukutana na Christina akiwa amemshikia bastora. Zeka alimtazama yule binti aliyekuwa serious. Shuka ndani ya gari yangu, alisema Zeka kwa kujiamini. Zeka, nitakuua, nitakuua unajua. Niue basi. Hebu acha ujinga, shuka kwenye gari yangu, shuka. Zeka alishikwa na hasira akashika bastora na kuilengesha usoni kabisa. Christina naye akaona kabisa sasa ameshafeli vitisho vyake. Akashusha mkono na kuiweka bastora pembeni, akainamisha kichwa chake. Hapo Zeka naye akatulia kidogo, akarudi akakaa kwenye siti yake. Unajua nakupenda Zeka, alisema Christina. Siwezi kupendana na wewe. Na pia kama unataka kulipiza kisasi kwa ajili ya Brenda, nikupe taarifa tu, nishaachana naye. Najua umeachana. Sasa unafuata nini hapa? Nimekuja kuzipambania hisia zangu. Nakupenda Zeka. Christina na mtu nayempenda sana na sitaki mchezo na mahusiano yangu haya. So please, naomba utoke ndani ya gari langu haraka. Mchumba wangu ananisubiri nyumbani. Zeka ni shit. Zeka alishuka kwenye gari yake akafungua mlango wa nyuma na kumvutia nje Christina. Binti akatolewa nje huku akiwa analia. Zeka akawasha gari lake na kuondoka zake. Kwa upande wake Zuena alitoa maelekezo kwa polisi, lakini alisisitiza kuwa hajui kitu chochote kuhusiana na mauaji ya Simon. Licha ya kuhojiwa sana, alisisitiza hawajui wabaya waliomuua Simon. Mara baada ya hapo akarudi nyumbani. Baada ya wiki moja akaiwasha ile laptop na kuweka password alizoelekezwa na Simon. Kitu kikaitika. Hapo akakutana na namba za siri za akaunti za benki na mambo mengine sana ya Simon. Lakini pia ile laptop ilikuwa ndio inaendesha ile website ya video za ngono ya Simon. Zuena alijionea mengi na kujionea video zote za ndugu zake watega moyo. Binti akamtafuta kijana mmoja wa Simon ambaye ni mtaalamu wa IT. Kijana yule aliridhia kufanya naye kazi kwa ukaribu. Wakaanza kuseti mambo upya kabisa. Kijana akajitolea kwa ukaribu na mwisho akajikuta amezama katika mahusiano ya kimapenzi. Zuena alikuwa na bahati ya kupendwa sana na wazungu. Zeka aliondoka Tegamoyo akamwachia bostani, lakini akaja Simon na akafariki na amemwachia utajiri mkubwa mno. Zuena sasa ni milionea. Kwa upande wake Brenda alikuwa katika mahusiano, lakini bado hakuwa akiamini kama kweli yeye na Zeka ndio wameshaachana rasmi. Ndio maana hakuwa tayari kujifunga moja kwa moja na yule jamaa. Brenda, mimi nataka nikuoe. Hapana, subiri kwanza. Lakini siku zote unaniambia hivyo. Subiri, nitakwambia tu nikiwa tayari. Kwa nini unakuwa hivi lakini? Au unipendi? Nimesema subiri jamani, mbona unielewi? Brenda yeye hakuwa tayari kabisa kuolewa kwa wakati huo. Bado alikuwa anahisi kama wana nafasi ya kukaa na kuyamaliza tena na wakarudiana kuwa pamoja. Hapo ndipo alikuwa njia panda. Hajui chague lipi kati ya Zeka na mpenzi wake wa sasa. Kuna muda alikuwa akijilaumu sana kuwahi kuingia katika mahusiano. Upande wa Grayson pia alifuatilia kwa ukaribu sana website ya Simon na akakuta bado inafanya kazi. Hapo ndipo akaanza kufuatilia anayeendesha, lakini wala hata kuchukua muda kugundua kumbe Simon aliacha mpenzi wa Kiafrika. Grayson wala hata kuvuta subira, akawasha gari lake hadi nyumbani kwa Zuena. Ila amefika tu akamkuta mtoto wa Zuena anacheza cheza sebleni, akamnyanyua na kumbeba mikononi mwake. Sasa Zuena ile anatoka chumbani tu anamkuta Grayson amembeba mwanae. Alishtuka vibaya mno, maana anamjua vyema yule jamaa. Zuena akamwahi na kumpokonya mwanae huku anatetemeka balaa. Usiogope, niko hapa kwa ajili ya mazungumzo na furaha yangu ni kuona kwamba unanifahamu, alisema Grayson na kuketi kwenye sofa. Zuena akabaki amesimama. Nimekuja kwa amani, tafadhali hebu keti tuongee, aliongea Grayson huku anatabasamu. Unataka nini Grayson? Kuwa mpole, nataka nikuulize swali. Kwa nini hujawaambia mapolisi kuwa Grayson ndio muuaji wa Simon? Kwa sababu nilitaka amani, sitaki kuendelea na vita isiyoisha. Oh, sio mbaya kwa sababu unapenda pesa. Oh, naenda mbali sasa. Okay, ni vizuri ulichokichagua, amani. Una akili sana. Sasa hebu tujadili kuhusiana na amani, si ndio Zuena? Unataka nini? Natoka dola milioni 10. What? Hizo pesa mimi nilizitolea wapi? Mpaka jana nimeangalia zile video zimewaingizia zaidi ya dola milioni 47. Sasa unaonaje nikapata share yangu na mimi? Kwa sababu na mimi nilifadhili safari ya Tegamoyo. Najua Simon alikwambia kuwa ni pesa zangu zilitumika. Grayson alitaka pesa, alitaka mgao naye pia kwenye zile pesa walizopata, kwa Sababu ni yeye aliyefadhili ile safari ya Tegamoyo, akitegemea watapata video na watauza, lakini ndio hivyo, Simon akapita nazo zote kama upepo. Grayson, mimi sina dola milioni 10 kwa kweli. Hizo ni pesa nyingi sana. Vipi sasa nikichukua vyote? Vyote? Yes. Yaani nikachukua hiyo website, nikachukua pesa zako zote za benki na kila kitu unachomiliki. Alafu nikakukatia tiketi ya ndege ukarudi zako Tegamoyo, na nikakupatia mtaji mdogo tu ukanunua hata mitumbwi miwili ukaanza shughuli zako za uvuvi. Grayson, naomba usinifanyie hivyo. Dola milioni 10 na kuna uhuru wako na maisha yako. Do we have a deal? Zuena alishusha pumzi ndefu sana na akaanza kufikiria kurudi Tegamoyo akaishi kwenye zile nyumba za makuti, mara kula samaki kila siku, na sasa anaishi kibosi. Okay, basi kama hutaki jiandae kupokea tiketi. No, hebu nipe akaunti yako nikakuwekea hiyo pesa. Good girl, una akili sana, ndio maana hata Simon alikuchagua. Atakuwa anajivunia wewe huko aliko. Naomba akaunti yako Grayson. Taratibu, sisi ni marafiki sasa. Nitakupa namna nzuri ya kunipatia hiyo pesa, kwa hiyo usijali. Na kama utakuwa unahitaji msaada wa mawazo kuhusu kuendeleza kile ulichoachiwa kwa mafanikio, nitafute, sawa rafiki yangu? Niahidi hutonisaliti na kuniua. Unajua hata Simon nisingemuua kama asingemuua mtu wangu wa karibu na kutaka kuniua mimi. Na pia ningeweza kuchukua vyote alivyo navyo, lakini shukuru nimekuta na mtoto. Nimejisikia huruma sana. Thank you Grayson. Karibu rafiki yangu mpya. Basi Grayson alitoka huko akiwa anatabasamu. Ile ametoka tu Zuena akashusha pumzi ndefu sana. Yalikuwa ni maamuzi sahihi kupoteza kiasi kile cha pesa ili awe huru, maana siku zote alikuwa akijua tu kuna siku Grayson lazima atakuja atamuua, lakini badala yake ametaka dola milioni 10 tu ambayo kiuhalisia anastahili kabisa. Basi ndani ya siku tatu tu alikuwa ameshamhamishia kiasi kile cha pesa Grayson. Jamaa akafurahi sana na kuanza kuwa karibu naye, akamsaidia mawazo mengi mengi sana ya kibiashara, akampa mbinu nyingi sana pia za kibiashara, na hapo ndipo sasa mambo yakalipuka zaidi. Video za Tegamoyo zikaenda viral, watu mbalimbali wakaanza kuzitazama zile video, dunia nzima ikashangazwa na vijana wa Tegamoyo unaambiwa. Lakini Zuena wala hata hakujali kuhusiana na lolote lile. Alichotaka ni watu waingie kwenye ile website kwa wingi na kutazama video kwa wingi kabisa. Ndo kitu kilichotokea. Na makampuni mengi sana yakaanza kumfuata akitaka kutangazia biashara zao kwenye mtandao wake. Pesa zikaanza kumiminika kwa wingi aisee. Na akamfuata Grayson, wakagonga cheers, wakapongezana kwa huba zito la one night stand. Nakupa leo tu, niko na boyfriend wangu, alisema Zuena huku anavua nguo zake. Niko na mke wangu pia, alijibu Grayson huku anatabasamu. Zuena akamvamia jamaa na kumrushia ulimi, wakadondosheana kitandani. Na hapo sasa mambo yakanuka. Huku kwa upande wa Brenda na Zeka, ulikuwa ni wito wa Brenda akimtaka Zeka wakutane. Basi kijana akamtaarifu Moza juu ya ombi la Brenda. Binti wala hakuwa na noma, akamkubalia tu na tena akamwendesha hadi kwenye eneo lilo la tukio. Ulikuwa ni wito wa Brenda akimtaka Zeka wakutane. Kijana akamtaarifu Moza juu ya ombi la Brenda. Binti wala hatakuwa na noma, akamkubalia tu tena akamwendesha hadi kwenye eneo la tukio. Moza akabaki kwenye gari, kijana akaenda kwenye ile sehemu tulivu sana. Si muda naye Brenda naye akaletwa na gari la mpenzi wake. Mpenzi wake akabaki kwenye gari pia, kisha Brenda akaingia kwenye ule mgahawa wa kitajiri. Zeka, naomba unisamehe nimekuchelewesha kidogo. Ya, sio sana Brenda, alijibu Zeka, kisha akasimama wakakumbatiana, kisha Brenda akaketi. Ukimya ulipita kidogo, wakaagiza kahawa wakaletewa, wakanywa kidogo, kisha Zeka akajikaza na kufungua maongezi. Unaendeleaje Brenda? Niko poa, sijui wewe Zeka. Nimefurahi kukuona tena. Muongo, mbona umesubiri nikualike? Ah, mimi nilisubiri hasira zako ziishe. Kwa nini hukuniambia Zeka? Kuhusu nini? Mama kaniambia kila kitu, aliongea Brenda kwa utulivu sana. Kijana kainama kidogo kwa aibu na maumivu. Ulimpenda? Hapana, nilikupenda wewe. Ungeniambia tu Zeka, tusingefika hata huku. Kwa nini ulikaa kimya? Mimi nakulaumu kwa kujua ulidhamiria, kumbe ulifosiwa. Sikuwa na chaguo.
Naamini hata wewe ungekuwa mimi ungefanya nilichokifanya. Sasa ungekuwa mtumwa mpaka lini? Mimi sijui mpaka lini, lakini inaumia kuona leo tumefikia huko tulipofikia. Kuna muda natamani kurudi nyuma nisahihishe makosa yangu. Sio makosa yako. Na imani mama ndio kulaumiwa kwa kukubali wewe na mimi, alafu anarudi na kufanya wewe uwe mtumwa na kukutishia kuharibu mahusiano yetu. Najua ulifanya kwa sababu ulikuwa unanipenda, kwa sababu hukutaka kunipoteza. Ni hapo Brenda alishindwa kuendelea akamwaga chozi. Zeka naye pia chozi likamtoka, lakini akajikaza kiume. Sasa najiona mpumbavu sana, sikupaswa kuchukua maamuzi yale. Nilikuweka kando nikajifunza kwa kusahau kila kitu kuhusiana na wewe, lakini imekuwa ngumu kwangu na kuona kila sehemu na kuhisi kila sehemu, nikiwa mgawani na kuona, nyumbani na kuona kila sehemu na kumisi Zeka. Brenda aliongea kwa uchungu sana, alimmiss sana Zeka, lakini Zeka ilikuwa tofauti kidogo, na kama alikuwa amesha move on na maisha yake mengine kabisa. Brenda, hata mimi ningekuwa wewe ningefanya ulichokifanya. Usijilaumu, ulikuwa sawa. No, haikuwa sawa Zeka. Angalia tulipo sasa. Kila kitu kinatokea kwa sababu. Hapa tulipo na imani ndio tulipaswa kuwa. Ukimya ulitawala kwa muda, wakavikumbuka vikombe vyao vya kahawa na kunywa kidogo na kuvishusha chini kwa pamoja. Na unahisi tuna nafasi tena? Ipo ya kudumisha urafiki wetu na kushauriana katika harakati zetu. Upo kwenye mahusiano Zeka? Mahusiano yaliyokuwa very serious sana Brenda. Mimi pia, lakini sijui kwa nini najisikia mtupu moyoni mwangu. Mimi pia nilikuwa hivyo hivyo mwanzoni. Kwani hatuwezi kuwa pamoja tena? Tunaweza, ila nitakucheat tena. Hata mimi nitakucheat Zeka. So it's better this way. Yeah, I see. Hapo tena ukimya ulipita kidogo. Wakazikumbuka tena kahawa zao. Waliposhusha tu chini, Brenda akatia neno. Nimekuita ili niwe huru na maisha yangu. Kuna mtu ananipenda na anataka sana anioe. So nilitaka kujua hatima yetu. Nahisi sasa niko huru. I mean tuko huru. Yes, don't lose that man. Kwani huwezi tena kuwa na mimi? Ile sababu tu ya kuwa niliwahi kuwa na mahusiano na mama yako, nitakuwa inanitafuna. Nitateseka maisha yangu yote. So ni kwa afya yangu ya akili. Moza, do you love her? Yes, I do. Ulinicheat naye, si ndio? Ndio. She was like your mother. Wote walitumia njia moja kuwa na mimi, ila ananipenda. Na uliponiacha alinipokea. Nafikiri sasa ni wakati wake wa kufaidi alichokiwinda kwa siku nyingi. Oh, sawa. Nimeletwa na boyfriend wangu. Mimi pia nimekuja na Moza ananisubiri kwenye gari. So tuko free sasa eh? Yes, of course we are. Basi walisimama wakakumbatiana kwa furaha, lakini muda huo simu ya Brenda ikawa inaita. Alikuwa ni baba yake anapiga, akapokea. Brenda, mama yako amejua kwake na ameacha ujumbe kuwa anahisi aibu kushare bwana na binti yake. Mamangu amejua? Ndio. Brenda alikimbia kwenye gari, Zeka naye alikimbia kwenye gari la Moza akamfuata hadi nyumbani kwa kina Fina. Wakakuta polisi ndio wanaotoa ule mwili. Mr. Franklin akamkumbatia mwanae na kumpeleka karatasi aliyoacha mkewe wa zamani. Brenda akaisoma wewe, mwisho wa siku akalia. Mama yake alijiua kwa aibu, mali zote akamwachia Brenda. Video zilisambaa sana duniani kote. Kina Gota wakawa maarufu hata wajue huko walipo. Hatimaye video zikamfikia Zeka na Moza ambao walisikitika sana kwa kitendo alichokifanya Luisa. Walitaka kumlaumu Fina, lakini ndio hivyo, alikuwa ashatangulia mbele za haki. Kwa kuwa walikuwa wameshakuwa na pesa tayari, basi walifunga safari hadi Tegamoyo huko wakapokelewa vizuri sana na wakaitisha kikao na vijana wote waliohusika kwenye zile video wakaitwa na kuambiwa athari za walichokifanya. Wakapewa onyo kali sana, lakini pia Zeka na Moza walijua tatizo la Tegamoyo ni elimu, wakahakikisha wanajenga shule nzuri tu ya msingi na sekondari Tegamoyo. Kisha wakatuma maombi ya walimu na wizara nayo ikaitika. Tegamoyo ikaanza kufundisha darasa la kwanza hadi darasa la 4. Yaani hapo hata kama tu anafeli anakuwa kidogo ameitambua dunia inaendaje. Tegamoyo ikainuka kifikra na kiuchumi.
Watu wakaanza kufanya kilimo cha biashara na samaki wakaanza kuziuza kwa wingi kwenda Dar na sehemu zingine za jirani. Tegamoyo ikainuka. Lakini wala hata kuishia hapo, akahakikisha wanaweka sheria kali kwa wazawa na wageni wanaokuja kutembea Tegamoyo ili asije akatokea mambo ya ajabu ya kina Luisa tena. Safari yao ikawa neema na faraja kwa watu wa Tegamoyo. Zeka akamtafuta Zuena asimuone, akaambiwa Zuena yuko Dar es Salaam kwa dada yake, maana alisikia fununu kuwa binti yule alikuwa amebaki na mimba yake. Moza yeye wala hatakuwa na noma, alitaka kuona damu ya Zeka inapatikana. Basi kweli wakafika Dar es Salaam na kumtafuta dada yake Zuena. Kweli wakampata, wakakuta dada yake amekuwa ni mtu wa starehe kupita kawaida, maana Zuena alikuwa anamtumia pesa za kutosha kutoka Canada. Kamjengea nyumba ya kifahari, kamnunulia gari la kifahari na kumpa mtaji kufungua biashara ambayo ilikuwa ikifilisika kila siku. Dada yake alikuwa akilewa tu na kuonga vijana wadogo wadogo, na taarifa alizowapa dada yake na Zuena ziliwashangaza sana, hawakutaka kuamini eti kumbe Zuena yupo Canada muda mrefu tu na hajawahi kuwatafuta wala nini. Basi wakaondoka zao kurudi Canada huku wakiwa na uhakika kuwa Tegamoyo iko salama sasa na inapokea wageni kwa wingi kutoka Ulaya, lakini mambo ya kurekodiana sasa ni ngumu tena. Vijana wakawa wameamka, wataki tena kuwapa utajiri watu. Hatimaye walifika Canada salama salmini. Zeka akamtafuta Zuena akampata, akamkuta amekuwa tajiri mkubwa kuliko hata wao. Zuena alikuwa anaendelea kula matunda ya Tegamoyo ya kina Gota na wapuuzi wengine. Mwana mpotevu, leo ndo umenitafuta? Zuena, umefikaje huku na hizi mali umetoa wapi? Taratibu baba, wewe sio FBI eh? Karibu, unatumia nini? Aliuliza, lakini muda huo akaja mtoto wa kiume akiwa anatembea. Zeka alimtazama yule dogo jinsi alivyokuwa anafanana naye. Simon, umeliona li baba lako lijinga tu limekuja leo kukutafuta. Mama, huyu ndo baba yangu. Yes, huyu ndo baba yako. Haya kijana, mwanangu huyu hapo. Zeka alijisikia furaha sana, akamkumbatia mwanae Simon. Akafurahi kuwa na mtoto mkubwa tu. Akapewa ruhusa ya kuja kumuona mtoto kila mara atakavyo. Zuena hakuwa tayari kumwachia mwanae akaishi na Moza, japo Moza alikuwa tayari kumlea. Zeka aliusoma utajiri wa Zuena na akamshauri ajaribu kuinua Tegamoyo kama wao walivyofanya, lakini Zuena hakuonesha kama hata anatamani kurudi tena siku moja Tegamoyo. Ni kama Tegamoyo ilikuwa imeshakufa moyoni mwake tayari, na swala la hisia kati yao Zeka hakutaka kabisa kuliruhusu, japo Zuena alionyesha nia ya kutaka kupasha kiporo tena, lakini hakuwa tayari kuwa mtumwa wa mtu tena. Aliamua kumpenda Moza tu basi na si kutangatanga tena. Na kwa upande wa Brenda sasa aliamua kumove on, akaua hisia zote alizokuwa nazo kwa Zeka, akiamini kuwa yeye na Zeka imebaki story tu. Binti akakubali kupokea pete ya mchumba wake yule mpya, wakafunga na ndoa, wakaanza kutafuta watoto tu. Kwa upande wa Moza alifanya mitindo, akaingiza pesa nyingi za kutosha sana, na akaamua kujiweka pembeni ili wapate watoto. Jiwe moja ndege wawili chini. Moza akapata mimba na kushusha mapacha wawili wa kiume pamoja na wa kike, kwa heshima ya watu waliowaleta Ulaya na kuwapa maisha. Wa kiume akaitwa Franklin na wa kike akaitwa Fina. Karibuni tena Tegamoyo. Sasa Tegamoyo ni safi, watu wana elimu jamani, nyumba zinaezekwa kwa bati, umeme upo mwingi na maji ya kutosha. Tunaijua dunia na dunia inatujua. Bado tunaendelea kuzaa vijana mashupavu na mabinti warembo wenye umbo kama la nguva, mabinti wa Kibantu. Na soon nitawaletea story nyingine ya Tegamoyo mpya, na hakika mtaipenda sana Tegamoyo namba 2. Tafadhali ni kuombe usisahau kubonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video hii ili kuendelea kupata mwendelezo mzuri wa simulizi zetu kutokea hapa Stori za Ibra. Nikuombe bana usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Asante sana, na huu ndio mwisho wa simulizi yetu nzuri nzuri sana iitwayo Kijiji cha Wageni Tegamoyo. Shout out kwa wewe ambaye umefuatilia simulizi hii mwanzo mpaka mwisho. Tukutane katika simulizi ijayo ambayo inakuja hapo si muda mrefu. Ciao.